Naam, katika kuzidi kusompa mtaa baada ya mtaa, tumeweza kuja kusompa maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Bwana, kama unavyoona tuko hapa maeneo ya wafanyabiashara, kikubwa anafahamika kama wauza spare bwana. Ukitaka kujua wauza spare maarufu wako hapa maeneo ya Kariakoo Fire. Tutakuja kusompa mtaa baada ya mtaa, duka kwa duka, tuweze kuangalia hasa wafanyabiashara na uwekezaji. Kuna combination gani hapa kati? Kikubwa tuweze kujua wananufaika vipi na UTT AMIS. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na usitoke. Bwana, kamkubwa vipi?
Ah, kwema sana.
Mama anasemaje?
Ah, salama kabisa.
Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, sio naitwa nani?
Shadrack, naitwa Shadrack Edgar Nganga.
Shadrack Edgar Nganga.
Nganga.
Okay, ni wafanyabiashara wa spare.
Ya, sisi ni wafanyabiashara hapa Kariakoo, tunauza spare parts, tunafahamika sana hapa Kariakoo.
Okay.
Naitwa Esther Mtega,
Ah, Esther Mtega ni mfanyabiashara hapa maeneo ya Kariakoo.
mfanyabiashara wa spea za magari.
Ah, Miki.
Mimi naitwa Miki. Yeah.
Okay, Miki. Kamkubwa hapa?
Naitwa Eric.
Eric.
Yeah.
Okay. Na ndugu yangu hapo unaitwa nani?
Naitwa David.
Ah, Davis. Okay, labda turudi hapa. Nye ni wafanyabiashara wa spare.
Yeah, tuna Nganga Auto Spare.
Mnatambulika kama nani? Nganga Auto Spare.
Yeah.
Kwa maana yake mtu akija tu hapa maeneo ya Kariakoo akiulizia Nganga Auto Spare ni mnapatikana.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Labda turudi nyie kama labda wafanyabiashara kupitia spare mko hapa maeneo ya Kariakoo, ningependa kuweza kuuliza kitu kimoja. Mshawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Yeah, ndio tushaisikia.
Inajihusisha na
Masuala ya fedha. Yes.
uwekezaji maana yake unamaanisha.
Yeah.
Ah, okay. Okay. Eric hapa ushawahi kusikia?
Ndio nimeisikia. Inahusiana na masuala ya uwekezaji wa fedha.
Okay. Sawa sawa. Na kaka mkubwa hapa ushawahi kusikia?
Mimi bado ila na ningependa kujua zaidi.
Mbona nawafahamu na si wenyewe ni chama katika UTT AMIS.
Ah, yeye nyinyi ni wanachama.
Ya, wanachama wa muda mrefu sana.
Na almost miaka mingapi sasa?
Miaka 5 kwa sasa.
Ah, miaka 5.
Ya, miaka 5. Na sisi hapa tumekuwa like tunafanya sio kama kufanya kazi, ila ni kwamba like tumekuwa tukiwekeza muda mrefu sana kwenye hiyo miaka 5, kwa sababu tukiwa tunaagiza mizigo kutoka nje, zile faida tunazokuwa tunazipata, faida ya kile kiasi tunakuwa tunakieka kwenye UTT AMIS.
Okay. Okay.
Tunanielewa?
Okay.
Kwa hiyo kwenye miaka 5 toka tumepata kwa ajili ya UTT AMIS, maisha yetu yamekuwa basi bata sana.
Yaani koko maana yake kwamba faida ambayo mnakuwa mnaipata nyie katika ufanyaji wenu wa biashara wa kuuza spare sijui mnakuwa mnapeleka UTT.
Yeah, sure. Na sisi hapa tumekuwa tukifanya hivyo ndani ya miaka 5, na kama haukujua, ya UTT AMIS wanatupatia wastani wa faida 12% kila mwisho wa mwaka.
Nimewahi sikia inadili na kama uwekezaji hivi, lakini sijawahi fuatilia zaidi ya.
Masuala ya uwekezaji. Hujai kujua zaidi. Okay, sawa sawa. Labda mimi niweze kukupa hints kidogo kuhusiana na UTT. UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji kama ulivyotoka kusema. Ushafahamu eh? Lakini kitu kingine ni kwamba uwekezaji huu ambao unakuwa unafanyika na UTT unaweza ukafanyika na mtu yoyote. Ushafahamu? Unaweza ukafanya wewe dada Esther, anaweza kaja, si una mtoto dada Esther?
Nao wengi.
Unao wengi, sio watoto. Unao wengi.
Watano, watano.
Una watoto? Watano. Unaweza katika hao watoto wako watano, kila mtoto ukamfungulia mfuko wake. Kuna mfuko unaitwa Watoto Fund, unawafungulia mfuko wake. Yuko na Amini shemeji, uko wewe, mna mifuko, ni mifuko iko 6. Iko mbali mbali. Unaweza ukachagua pale kuna mfuko gani ambao mimi unaweza ukanifaa. Lakini kama hivyo nimetoka kuwatajia kuna mfuko wa watoto. Lengo kikubwa hasa UTT unawekeza kwa ajili ya kila mtu aweze kufikia malengo.
Swali langu labda hiyo UTT haina makato yoyote.
UTT unachokiwekeza ndicho unachokipata. Hamna makato yoyote. Yaani kile unachokiwekeza ndicho ambacho unachokipata. Hukatwi. Ukiweka 100,000 unapata 100,000 yako. Kingine?
Swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Bwana Eriki?
Namna ya kuwekeza labda inahitaji baada ya muda gani?
Ah, no, kuwekeza UTT unaweza ukawekeza leo, kesho, kesho kutwa, hakuna mtu ambaye anaweza akaanza kupigia simu. Bwana, mbona hujaleta hela? Mbona hujawekeza leo? Muda wowote unaweza ukawekeza kila wiki, unaweza ukawekeza kila siku, unaweza ukawekeza kila mwezi, unaweza ukawekeza. Kuna mfuko unawekeza, mfuko unawekeza mara moja tu. Umeweka milioni 100 yako, umeweka milioni 5 yako, ni wewe tu. Bwana, mimi nawekeza milioni 1 hii kwa miezi 12. Ndio uwekezaji wangu. Sitaki kuwekeza kila siku kila siku kwa sababu na uhakika sina hela ya uwekezaji wa kila siku. Au sivyo? Bwana Devi, swali?
Hapo mimi swali kiukweli sina. Sina swali kwa sasa hivi. Japo ningependa labda nifike ofisini niweze kujua zaidi.
Okay, sawa sawa. Cha kwanza, cha pili, ofisi zetu sisi ziko jengo la Sukari House, Posta. Mkifika pale Sukari House, tuko ground floor, first floor na second floor. Umeelewa? Ukija pale utakutana na maafisa kutoka UTT. Umeelewa? Ukija pale watakuelezea na watakupa elimu kiujumla. Lakini nakushauri ukija pale njoo ujiunge moja kwa moja na UTT. Umeelewa? Kwa sababu sisi form zetu ni bure. Hamna haulipii form, ni bure. Ila njoo na 10,000, maana yake ndio unafungulia akaunti. Lakini hiyo 10,000 yenyewe ndio inaingia kwenye akaunti. Sio kama 10,000 kwa no. Hiyo 10,000 yako ndio unaanza kuwekeza. Tumeelewana eh? Ukija pale njoo na namba ya NIDA. Naamini kila mtu ana NIDA humu ndani, si ndivyo? Eh? Njoo na namba ya NIDA na passport size. Vitu hivyo tu viwili.
Na kwa mfanyabiashara inaweza ikamsapoti vipi kwenye biashara?
Okay, kwa mfanyabiashara mathalani kwamba wewe hapa unafanya biashara kupitia Nganga Auto Spare Parts, si ndio? Ile profit ambayo wewe unakuwa unaipata, faida, si ndivyo? Mzigo wako umenunua milioni 1, faida umepata 500,000. Milioni 1 yako unaagiza mzigo mwingine, si ndivyo? Ile 500,000 unapeleka UTT. Umeelewa? Unapeleka, unapeleka, unapeleka. Na sio lazima 500,000, chochote unachokipata faida yako unapeleka UTT. Kule faida yako inaenda inalindwa na inawekwa kwa ajili ya malengo yako ya baadaye. Inaweza hata siku ikaja ikatokea wewe huku mzigo umekwama, lakini kuwe ulikuwa unawekeza kidogo kidogo. Ushafahamu? Wakakusaidia kuja kutoa pesa yako ile. Na unaweza ukaitoa ndani ya muda wote. UTT unaweza ukatoa pesa chini ya milioni 2 muda wote. Muda wote unatoa. Lakini unaweza ukatoa pesa kuanzia milioni 2 kwenda juu, inategemea na mfuko. Kuna mfuko unaweza ukatoa ndani ya siku 3 za kazi na kuna mfuko ambao unaweza ukatoa ndani ya siku 10 za kazi.
Sababu ya sisi hapa kujiunga na UTT AMIS ni kwa sababu kitu cha sababu ya kwanza, sababu ni salama, ni sehemu sahihi ya kufanya uwekezaji wako. Na cha pili ni taasisi ambayo iko chini ya serikali. Unanielewa? Ya, na cha tatu pia tunapata faida. Umeelewa? Kila kama nilivyokuelezea, kila mwisho wa mwaka tunapata 12.
Wastani wa asilimia 12. Okay.
Hasa hebu imagine faida, uwekezaji unapata na faida. So obviously ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa vijana ambao wananisikiza na wananiona hapa, sio vijana tu, hata wazee na yeah, sure.
Watu wazima, kuna watoto.
Wapate pia kujiunga na UTT AMIS. Ni sehemu salama na pia iko chini ya taasisi na pia unaweza kupata faida. Kwa haina shida na hamna wasiwasi. Wasio na wasiwasi, wajiunge tu na UTT AMIS. Iko vizuri sana.
UTT cha kwanza kabisa inakufikishia malengo yako. Umeelewa? Yale ambayo unataka utimize. Cha pili ni sehemu salama ya uwekezaji wako. Cha tatu unapata takriban ya wastani wa asilimia 12 kila mwisho wa mwaka wa kile ulichokiwekeza. Umeelewa? Kwa hiyo nasisitiza, kwa mfano kama kwa sisi kwa vijana leo hii tunaweza kutaka tufikie malengo yetu hata ya miaka 5 mbeleni. Wewe unataka kujenga sasa hivi. Sema wewe mtu wapi?
Ah, mimi mtu wa Njombe.
Njombe. Unataka kujenga nyumbani kule Njombe. Unasema mimi baada ya miaka 5 mimi nataka nijenge. Anza uwekezaji sasa hivi, afu angalia baada ya miaka 5 utakuwa na kiasi gani? Umeelewa? UTT inaweza ikakujali wewe hata yule mwekezaji akija akipoteza maisha, pesa yake anaikuta. Kwa sababu unaenda unapofanya uwekezaji wako, kuna watu mule katika fomu unawajaza pale ndipo kija ikitokea changamoto yako, wale watasimama kwa niaba yako, wewe mwenyewe ndio unawajaza. Bwana, ikija ikitokea mimi nimepata 1 2 3, hawa ndio watu wangu wa kwanza kuja kuhusika na huu uwekezaji wangu. Umeelewa? Kwa hiyo kama eti ni uwekezaji ambao hautomwangalia yule mtu ambaye alikuja labda ikaja ikatokea amepoteza maisha, hapana. Siombei, lakini si hivyo, lakini imemwangalia hata mtu huyo. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu zangu, tuwekeze na UTT, muda ni sasa.
Leo.
Alafu UTT ukihitaji pesa yako unaweza ukaichukua muda wote, inategemea ndani ya mfuko gani ambao labda wewe ulikuwa umeenda kuwekeza katika ile mifuko 6. Kuna mfuko ambao unaweza ukaja ukatoa pesa yako ndani ya siku 3, kuna mfuko ambao unaweza ukatoa pesa yako ndani ya siku 10 katika siku za kazi.
Yaani mshanipata tayari. Wewe nipe mafomu nijaze.
Nikupe fomu kabisa.
Nijaze kabisa.
Lakini okay, cha mwisho, UTT sisi tunapatikana Posta, kuna jengo linaitwa Sukari House. Naamini kama ushawahi kupita pita kule utakuwa unanifahamu. Ukifika pale Sukari House, tuko ground floor, floor ya kwanza na ya pili. Ukifika pale tu, wewe cha kwenda nacho, nenda na namba yako ya NIDA, nenda na passport size, umemaliza na 10,000.
Hata kama ni za mtoto.
Hata vya watoto. Mtoto maana yake unafungua kwa niaba yake wewe. Umeelewa? Yaani unafungua kwa niaba yake, lakini jina litakuwa la mtoto wako kwa malengo ya baadaye.
Hamna shida. Hapo mmenipata.
Hapo tumekupata.
Mmenipata. Mmenipata.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Naam, bwana, Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imeweza kutufikia kama ambavyo umeweza kuwasikia wafanyabiashara hapa wa maeneo ya Kariakoo. Tumeweza kuzunguka katika maduka mbalimbali. Tumeweza kumaliza hapa katika duka la Nganga Auto Spare Part. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa sana wa spare hapa maeneo ya Kariakoo. Tuliweza kuwapa elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya kuweza kuwekeza, na wewe ni kama mfanyabiashara. Tumeweza kuwapa elimu kwamba faida ambayo unayoipata kutokea katika biashara yako, uwekeza na UTT. Ipo siku faida yako utakuja utaiona, kwa sababu unapowekeza UTT inakupa wastani wa faida ya asilimia 12 kila mwisho wa mwaka. Na hawa ni wafanyabiashara wameweza kupata elimu, lakini mwisho wa siku wameweza kusema kwamba Sukari House pana wahusu na kwenda kuweza kujiunga, na nimewasihi kujiunga. Sisi fomu zetu ni bure. Wewe ukifika tu pale Sukari House njoo na 10,000, maana yake ndio inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako, na usisahau passport size pamoja na namba yako ya NIDA. Mimi naitwa Ali Upuju, hiki ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bwana, tukutane next time, lakini kikubwa hasa tutazidi kuswampa mtaa baada ya mtaa. Kikubwa hasa tuweze kuangalia watu wanapata elimu gani katika namna jinsi ya uwekezaji pamoja na wafanyabiashara. Mfanyabiashara bila kuwekeza, maana yake huwezi kufikia malengo yako, au sivyo? Bwana, bye bye. Tukutane next time.